Endelea kupiga stori na baadhi ya wafanyabiashara pamoja na wapenzi, wanachama na wakereketwa wa Young Africa wakizungumza kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania. Niko na mama hapa ambaye sio mara yangu ya kwanza, mara nyingi mikoani huwa tunakutana japokuwa hatukupata bahati ya kupiga stori. Leo hapa Dodoma nimekutana naye na yeye ana haya ya kuyazungumza kuelekea mchezo wa kesho. Nini kikubwa ambacho hasa anawasii wanachama, wapenzi na mashabiki kuelekea mchezo wa kesho?
Naitwa Mama Manji.
Mama Manji, mchezo wa kesho kwanza ukiitazama Dodoma unaionaje? Inafanana na vile mwanzo mlivyokuja kucheza msimu uliopita ama mechi hii ya kesho unaionaje wewe kwa upande wako?
Mimi naiona kawaida tu.
Zile amsha amsha na shamra shamra ziko sawa sawa, zinafanana au ni tofauti?
Shamla shamla si zinaanza kesho, kwani zinaanza leo?
Mara nyingi tumezoea kuona kwamba wiki ambayo wananchi wanapoingia kwenye mkoa wowote huwa amsha amsha zinakuwepo mapema, lakini safari hii ni kama pamepooza hivi ndani ya jiji la makao makuu.
Kuanzia jioni watu wako njiani wanakuja, kutachangamka tu.
Okay, juzi imetoka sare dhidi ya Namungo FC. Vipi, bado mwendo wa kuelekea ubingwa unauona kwa wananchi?
Ile sare tunajua tena Karia, maagizo ya Karia yale. Ana maagizo ya Karia, anawapa marefa, anawaambia Yanga akishinda waambieni hamna, ni draw. Kwa hivyo ndio ile hayo maagizo. Maagizo ya Karia. Karia anatengeneza kusema anamtengenezea Simba ushindi.
Kwa hiyo inawezekana hata huku kupooza kwa hii siku ya leo ni kwa sababu kesho pia hamuna imani na mchezo wa kesho.
Mimi kusema la kweli nilikuwa naomba rais, namuomba sana Samia na joto lake lote, mawaziri wote wa michezo na watu wengine na makamu wa rais. Mimi nilikuwa naomba, yani atatuua huyu Samia, atuondolee kwanza Karia kwa sisi watu wa michezo. Atuondolee Karia kwa sababu Karia anamtengenezea Simba mazingira. Haiwezekani, mimi ninavyojua Simba mpaka sasa hivi ana viporo, hajacheza na Namungo. Simba hajacheza, yani sisi tumetoka Dwangwa juzi Jumamosi. Leo hii wachezaji wako Dodoma, leo Juma ngapi? Jumanne wako Dodoma. Tunakimbilia nini? Bado wale hawajacheza, hata viporo hawajacheza.
Wakati na wao wamerudi.
Na wakati na wenyewe wamerudi. Baada ya cheze Simba, leo tunaambiwa Yanga aende Dodoma. Wakati Yanga itakiwa kwanza apumzike kwa muda kama ni wiki mbili, wiki tatu, kwanza Simba acheze viporo vyake. Akimaliza viporo vyake na timu yeye amebaki na michezo mingi mkononi. Acheze kwanza Simba, akimaliza michezo yake ndio Yanga aendelee. Lakini unatoka kule unaambiwa wachezaji wapitilize waje huku Dodoma. Hii ni haki kweli? Mshawahi kuona hivi? Yanga wakati anacheza kiubingwa, mimi nilikuwa najua anacheza kiubingwa kabisa. Unaambiwaje yani hapa kuna viporo vya Yanga vipo viporo. Lakini unaambiwaje kwanza Yanga acheze viporo ndio Simba hajafanya nini? Aje acheze. Kwa nini Yanga Simba apangiwi hivyo? Karia anatuumiza. Mimi nilikuwa naomba jamani, naiomba serikali atupumzishie kwanza huyu Karia. Ndio kitu cha kwanza kabisa. Kwanza Karia ameharibu michezo ya Tanzania. Atutolee kwanza Karia. Karia aondoke pale kwenye TFF, aondoke. Karia anaharibu mambo ya michezo. Watu hawafanyagi hivyo. Kweli mtu amecheza Jumamosi, unaambia uje ucheze Jumatano. Kweli inakuja hiyo? Naomba sana hata rais wangu aliopita Kikwete aingilie kati na mambo haya. Wote waingilie kati. Na waomba wote waingilie kati. Tunaumia sana ila hatuna pa kusemea. Sasa kama wenyewe watakaa tu kusemaje baraza la michezo ndo litamke, sisi tunazidi kuumia kama wanachama wa Yanga. Pa kusemea sisi ndio hapa sasa hivi. Naomba Samia atusaidie. Sisi tunaangamizwa na huyu baba. Hatumjui sisi katoka kabila gani sijui.
Bwana, haya ni moja ya kero ambazo wamekuwa nazo baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwa kile ambacho wanaamini kwamba kunatengenezwa mazingira ya kumpa mtu ubingwa. Simba ikumbukwe imetoka juzi South Africa na ina mechi siku ya Jumamosi ya klabu bingwa, lakini Young Africa imetoka Lindi siku ya Jumamosi na imefanya safari zake kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma na itacheza kesho mechi. Kubwa wanalolisema ni kwamba walitegemea Simba katikati ya hii wiki.
Acheze mechi angalau moja ya ligi ili kuelekea mchezo wa kimataifa. Nini maoni yako kama mtazamaji wa J19? Tunaendelea kukusanyia ripoti zote kutoka hapa Dodoma na tunakupa kama vile kilivyo. Wito na maoni mmeyasikia. Nini mtazamo wako? Weka komenti yako hapo chini, endelea kusubscribe kupitia J19 TV. Chao. Asante sana.